Saudi Arabia inaongeza juhudi za haraka za Waarabu kuunda mpango wa mustakabali wa Gaza kama kipingamizi cha Rais wa Marekani Donald Trump. Rasimu ya mwanzo itajadiliwa katika mkutano huko mjini Riyadh mwezi huu, zikiwemo nchi za Saudi Arabia, Misri, Jordan na Umoja wa Falme za Kiarabu. Mapendekezo yanaweza kuhusisha hazina ya ujenzi mpya inayoongozwa na Ghuba na mpango wa kuweka kando Hamas. Watu watano walisema Saudi Arabia na washirika wake walishangazwa na mpango wa Trump wa kuwasafisha Wapalestina kutoka Gaza na kuwaweka wengi wao Jordan pamoja na Misri, wazo ambalo lilikataliwa mara moja na Cairo. Masikitiko ya Saudi Arabia yanazidishwa, duru zilisema, kwa sababu mpango huu ungebatilisha matakwa ya falme huo ya kupata njia za wazi za utaifa wa Palestina kama sharti la kurejesha uhusiano na Israeli, jambo ambalo pia lingefungua njia ya mapatano kabambe ya kijeshi kati ya Riyadh na Washington na kuimarisha ulinzi wa ufalme huo dhidi ya Iran. Reuters ilizungumza na vyanzo 15 vya Saudi Arabia, Misri, Jordan na kwingineko kujenga picha ya juhudi za haraka za mataifa ya Kiarabu kuunganisha mapendekezo yaliyopo kati ya mpango mpya ambao wanaweza kumuuzia Rais wa Marekani Donald Trump hata uwezekano wa kuita mpango wa Trump ili kupata idhini yake. Vyanzo vyote vilikataa kutambuliwa kwa sababu suala hili linahusisha unyeti wa kimataifa au wa ndani na hawakuidhinishwa kuzungumza hadharani. Chanzo kimoja cha serikali ya Kiarabu kilisema angalau mapendekezo manne tayari yameandaliwa kwa ajili ya mustakabali wa Gaza, lakini pendekezo la Misri sasa linaibuka kama kitovu cha msukumo wa Waarabu wa kutafuta mbadala wa wazo la Trump. Pendekezo la hivi punde la taifa la Misri linahusisha kuunda kamati ya kimataifa ya Kipalestina kutawala Gaza bila Hamas kuhusika. Ushiriki wa kimataifa katika ujenzi mpya bila kuwafukuza Wapalestina nje ya nchi na harakati kuelekea suluhisho la mataifa mawili, vyanzo vitatu vya usalama vya Misri vilisema: Saudi Arabia, Misri, Jordan na Umoja wa Falme za Kiarabu na wawakilishi wa Kipalestina watapitia na kujadili mpango huo mjini Riyadh kabla ya kuwasilishwa katika mkutano wa kilele uliopangwa na Waarabu mnamo Februari 27, chanzo cha serikali ya Kiarabu kilisema. Vilevile, jukumu la mwanamfalme wa Saudia Mohammed bin Salman linabadilika kuwa muhimu, ya kwamba tunawaambia Wamarekani tuna mpango unaofanya kazi. Mkutano wetu na MBS utakuwa muhimu, unaongoza afisa wa Jordan alisema. Mwanamfalme huyo alikuwa na uhusiano mzuri wa utawala wa kwanza wa rais wa Marekani Donald Trump na unazidi kuwa kitovu cha uhusiano wa Waarabu na Marekani wakati wa enzi mpya ya Marekani. Mtazamaji, usiache kufuatilia chaneli hii, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Karibu sana.